Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Siku ya jana tarehe 15 mwezi Agosti, msanii wa Bongo Flava Alikiba alikuwa akibadilishana mawazo na mashabiki kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia akiretweets baadhi ya posti zinazomhusu. Nowadays Alikiba amekuwa akizungumziwa sana zaidi kwenye Twitter, na yote ni baada ya kupata deal la Simba, lakini pia magoma anayoachia nowadays kuwa magoma ambayo yanaingia sana mioyoni mwa watu. Kwa hiyo Alikiba anazungumziwa sana kwa Twitter, ukizingatia pia siku ya juzi Simba baada ya kushinda Ngao ya Jamii, Mnyama imekuwa ni ngoma ambayo inasherehesha kote kote mitandaoni, ukianzia Instagram, Thread, Twitter na hata Facebook. Watu mbalimbali wanaposti challenge kwelikweli, TikTok ndio usiseme, wanacheza wimbo wa Alikiba wa Mnyama. So Alikiba amekuwa akitoboa sana na kwa kweli huwezi amini kama ni msanii ambaye ameanzia miaka ya 2000 na hadi sasa bado anaendelea kufanya poa kwenye chart za Bongo Flava. Sasa wakati Alikiba akizungumza na mashabiki haya na yale kwenye Twitter, kwanza aliretweet post mbili kutoka kwa Mheshimiwa ZITTO KABWE ambaye pia amekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara amekuwa akionyesha upendo kwa Alikiba, akionyesha kwamba anachokifanya Alikiba anakipenda. In short ni kwamba ni mtu ambaye anapenda muziki ambao Alikiba amekuwa akiufanya mara kwa mara. So amekuwa akishare hivyo na alishare kupitia Twitter kwamba anazikubali sana ngoma za Alikiba ikiwemo Utu, lakini pia Mahaba. Sasa Utu ni ngoma ambayo inapatikana kwenye ile album ya Only One King, moja kati ya album ambazo zimefanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava na hadi leo bado zinaishi sana kwa sababu zina magoma ambayo yanateka sana mioyo ya watu. So Mheshimiwa ZITTO KABWE tena aliandika hivyo kupitia Twitter kwamba Utu ni moja kati ya ngoma ambayo anaikubali, lakini Mahaba pia ni ngoma ambayo anaikubali, na Alikiba aliretweet kuonyesha kwamba amepokea haya maua kutoka kwa Mheshimiwa ZITTO KABWE. Sasa katika Alikiba kuzungumza na mashabiki kwanza Twitter, aliwajulisha mashabiki wajue the way anavyozidi kufanya vizuri. Kuna mtu anaitwa Bihemo aliandika king wa muziki wa Bongo Flava, alafu akatagi hii ilikuwa ni post ya Alikiba kwa Twitter ambayo alikuwa anaonyesha the way wimbo wake wa Mahaba ulivyopata mafanikio makubwa. Tukiachana na huko kwanza, kuna hizi mbili hapa ambazo Alikiba aliandika. Mmoja aliandika so far Mahaba ina streams milioni 34.4 kwenye Boomplay. Hivyo ndivyo Alikiba aliwajulisha mashabiki. Unajua kuna mashabiki wana support lakini hawajui kufuatilia mambo. So Alikiba nadhani hapa kinamna moja ama nyingine ni kama anawajulisha mashabiki ili wajue kwamba wimbo ambao wanakuwa wakiusikiliza mara kwa mara au wimbo wao pendwa tayari unazidi kuchanja mbuga, unatoboa huko majuu, na amesikilizwa tayari na watu milioni 34.4 kwenye Boomplay. Na kumbuka wimbo umetoka mwaka huu 2023. So baada ya hivyo alikuja akaachia hapa, akaachia hii ni video inaonyesha counting za wimbo huo, lakini pia inaonyesha kwamba wimbo huo umepata streams kadhaa kupitia digital platform mbalimbali, na ikawa inaonyesha kwamba streams wote kwa ujumla ni ngapi, ambapo kupitia hii video ambayo Alikiba aliposti ilileta majibu ya kwamba streams wote ambao Alikiba amepata kwa wimbo wake wa Mahaba ni milioni 54 mpaka sasa. Hapo unaangalia kwenye all digital platform, ina maana kwenye platform zote, hapo ndo nazungumzia kwenye digital platform zote tayari wimbo huu umepata zaidi ya streams milioni 54. Lakini hapa pia Alikiba alitoa takwimu hizo kwa platform moja baada ya nyingine. Boomplay, wimbo huo una streams, una listeners, wale watu waliosikiliza ni milioni 34.5, lakini YouTube Mahaba ina views milioni 15.8, TikTok ina zaidi ya challenge 710,000, 710,000 of course. Lakini Spotify umesikilizwa na watu zaidi ya milioni 1, Audiomack imesikilizwa na watu milioni 1 na milioni 2 na milioni 2.48, 2.48 million au ndo wamesikiliza kwenye Audiomack, na Apple Music wimbo wake umesikilizwa na watu 296,000, 296K, hao ndo wamesikiliza kupitia digital platform mbalimbali. So kama umesikia tu kwamba ni milioni 54, lazima ujue kutofautisha kwamba hizo milioni 54 zimepatikana patikana vipi, katika digital platform gani ndo wamesikiliza hadi zikafika hizo. So hivyo ndivyo Alikiba alivyowajulisha mashabiki. Sasa baada ya kutoa hiyo takwimu kupitia ukurasa wake wa Twitter, Alikiba aliandika ujumbe mwingine ambao unasomwa hivi. Alikiba aliandika, inawezekana Mahaba ikawa the most streamed songs on Boomplay, inaweza ikawa the most streamed song on Boomplay katika ngoma zote zilizotoka 2023 in East Africa. Rudia ujumbe wa Alikiba, aliandika kwamba inawezekana Mahaba ikawa ndio wimbo ambao umesikilizwa zaidi kwenye Boomplay katika ngoma zote zilizotoka mwaka 2023. Nadhani Alikiba sio mropokaji, so hadi ameamua kuja kuandika hili, inawezekana mwenyewe amefanya research zake na kaona ni kweli imekuwa hivyo. Nadhani kama wewe pia hujaamini hichi ambacho Alikiba ameandika, inaweza ikawa vyema pia na wewe ukakimbia kule kwenye digital platform, kule Boomplay, ukaenda kuangalia katika nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi 2023 Boomplay, hii Mahaba itakuwa ni namba ngapi? Lakini hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika. So Alikiba kipindi akiandika hivyo, unajua kama unavyojua mashabiki waga wananao time ya kutoa maoni yao katika kile ambacho msanii anakiandika. Alikiba baada ya kuandika hivyo, kuna shabiki mmoja ambaye anaitwa Real Club ambaye alikuja akamwambia Alikiba, hama huku wakubwa wako wako Spotify. Hivyo ndivyo alivyoandika huyu. Aliandika hama huku wakubwa wako Spotify. Maana yake ilikuwa ni kwamba Alikiba yeye bado ana focus na Boomplay, au Alikiba ametoa takwimu za Boomplay. So jamaa anasema Boomplay inaonekana kwa sasa ni digital platform ambayo ni ya kitoto, so haishikiliwi kwa ukubwa kama digital platform zingine. So akamwambia Alikiba aame Boomplay, ahamishe nguvu zake Spotify, huko ndiko wakubwa waliko. Sasa baada ya jamaa kuandika hivyo katika hii post ambayo Alikiba alitweet akisema so far Mahaba ina milioni 34.4 streamed on Boomplay, jamaa akaja kuandika ama huko wakubwa wako Spotify. Alikiba alimjibu hivi, sikiliza majibu ya Alikiba. Alimjibu, wewe wateja wako wako Manzese, biashara unaenda kufungua Masaki, akili mtu wangu. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika, alivyomjibu mshikaji. Amesema wewe wateja wako wapo Manzese, biashara unaenda kufungua Masaki, akili mtu wangu. Nadhani kwa haraka haraka, kwa wale ambao ni waelewa wa haraka watakuwa wanaelewa Alikiba anamaanisha nini. Huyu jamaa alimwambia Alikiba kwamba kwa sasa Alikiba hastahili kufocus na Boomplay, ni bora afocus na Spotify, huko ndiko wakubwa waliko. Lakini sasa Alikiba anasema wateja wake wako Boomplay, so yeye haache kufocus na Boomplay, haende kufungua biashara zake Spotify. Hiyo itakuwaje? Itaonekana akili kweli zipo kichwani au vipi? Hiyo ndio ilikuwa ni maana Alikiba katika hii reply alomreply mshikaji katika kumjibu kwamba wewe wateja wako wako Manzese, wewe unaenda kufungua biashara Masaki. Maana yake ni kwamba kuliko kutia nguvu Boomplay ambako watu wako wengi huku wateja wako ni wengi, wewe unaikataa Boomplay, unataka uende Spotify ambako una wateja. Je, utauza au ndo utageuka kicheko? Hivyo ndivyo Alikiba alivyomaanisha. I don't know kama wewe umemuelewa Alikiba katika meaning nyingine. Kama umemuelewa Alikiba katika maana nyingine, unaweza kutuwekea hapo comment yako ya the way wewe ulivyomuelewa Alikiba. Hii reply yake, haya majibu ya kwamba wewe wateja wako wako Manzese, biashara unaenda kufungua Masaki, akili mtu wangu. Wewe umemuelewaje Alikiba? Umeona hapa amemaanisha kitu gani? So niwekee comment yako hapo kupitia sehemu ya comment kwa kunieleza the way wewe ulivyoelewa haya majibu ya Alikiba. Lakini kubwa tunalokuomba ni kwamba hakikisha pia umesubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili tuendelee kuhabarishana mambo mbalimbali. So far wimbo wa Mahaba wenyewe tu kwenye Boomplay umesikilizwa na watu zaidi ya milioni 34.4, lakini pia YouTube views milioni 15.8, TikTok 710,000, Spotify zaidi ya milioni 1, Audiomack milioni 2 point 28, point 48 kumrazi, na Apple Music 296,000. Hao ndio streams ambao in general wimbo huu wa Alikiba Mahaba umefanikiwa kuwapata mwaka wa 2023. Kumbuka mwaka hujaisha, bado tunaendelea, so hatujui hadi mwaka unaisha itakuwaje, lakini Alikiba ishatuambia inawezekana Mahaba ikawa ndio wimbo ambao umesikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Boomplay au kwenye digital platform ya Boomplay kuliko ngoma zote East Africa mwaka 2023. Maoni yako ni yapi? Subscribe ili tuendelee kwa pamoja kuhabarishana mambo mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,